Naam, habari kokote ulipo duniani. Majina yangu naitwa Joa Shamba na leo ni sessions za Golden Age TV. Kama ilivyo kawaida ya vipindi vyetu, tunakuwa tunaongelea masuala ya inspirations, elimu pamoja na exposure kwa vijana, na siku ya leo tuko mahali hapa na mtu mkubwa sana ambaye tutamsikia ni mtaalamu wa masuala ya social media pamoja na kutujuza fursa zilizopo mitandaoni, na huyu si mwingine ni Joshua Mushi, anajulikana kwa jina la Joshinyo. So tutapata ABC kuhusiana na mbinu za kukuza social media na peji za tunazokuwa tunatumia hasa kwenye biashara za kwetu. So twende pamoja. Naam, hii ni exclusive with my brother, yuko hapa, atatuambia anaitwa nani na amebase zaidi kwenye mambo gani. Karibu sana my brother.
Asante sana.
Wanaotutazama wanatamani kujua tuko na mtu gani na hasa amebezi kwenye maeneo gani.
Mimi naitwa Joshua Amini Mushi.
Ndio.
Ya, mimi nimebase sana kwenye mambo ya teknolojia na IT.
Teknolojia na IT.
Ndiyo.
Una pengine unasoma au umebezi katika staili gani?
Mi bado ni mwanafunzi ambaye bado napenda kufuatilia mambo tofauti tofauti ya kiteknolojia pamoja na soko la IT.
Soko la IT.
Ndiyo.
Na unachukua course gani currently?
Nachukua kozi ya computer science pale Arusha Technical College.
Arusha Technical College.
Ndiyo.
Sa computer science mwaka ngapi?
Naingia mwaka wa tatu mwakani, Mungu akijalia.
Mwakani ndo unaingia mwaka wa tatu.
Ndiyo.
Joshua, tunatamani kujua sasa umelinki vipi teknolojia pamoja na computer science, au mpaka sasa computer science imekupeleka sehemu gani?
Computer science katika maisha ya kila siku imenipeleka katika kujua mambo tofauti tofauti. Ukiangalia dunia yetu sasa hivi ni ya kiteknolojia. Tulipotoka 2015 tulitoka analogi kuja digitali.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi sasa hivi vipo kidigitali zaidi.
Kidigitali. Kwa hiyo maanake wewe sasa hivi unaamini kwenye teknolojia
Teknolojia ndo kila kitu.
kila kitu.
Teknolojia ni kitu kizuri na pia ni kitu kibaya.
Kwa hiyo Joshua, unataka kutuambia kwamba issue za mikwanja sasa hivi wewe unaamini itatokana na teknolojia
Inategemea unavyotumia. Ndiyo, mikwanja ipo nje nje kwenye teknolojia.
nje nje.
Nje nje kabisa. Fursa zipo my brother.
I say, leo mimi natamani unipe hizo mbinu, maana nimekuwa nikitumia nguvu nyingi sana na haso, na pengine kuna watu wananiunga mkono hapa, wanakuwa wanatumia nguvu kwenye biashara zao, brand zao, bila kujua nguvu ya teknolojia ili kuhakikisha kwamba wanaenda viral au brand zao zinaenda mbele.
Ndiyo, ndiyo,
Joshua, tunatamani utuambie kwa ufupi namna gani tunaweza tukatumia mitandao kwa manufaa, au jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia mitandao yetu kama fursa za kutujenga na kukuza brand zetu kwenye biashara.
ndiyo. Ni kweli kabisa, fursa zipo nyingi sana mtandaoni sasa hivi. Ukiangalia Instagram accounts, YouTube pia kama ilivyo TV yako inatufikishia elimu pale, tunapata elimu na taarifa tofauti tofauti kupitia mtandao.
Yeah, Golden Age TV. Yeah, by the way.
Sasa hivi mambo hatuhangaiki, mambo yapo kwenye simu janja.
Yeah.
Kwa hiyo biashara zetu, maisha yetu ya kila siku imekuwa ni simu inatusaidia sana.
Simu janja. Simu inatusaidia sana.
Ukiangalia kwa mfano branding za mambo tofauti tofauti, matukio, mtu portfolio yake kujulikana, mtu kama Millardayo pale alitengeneza portfolio yake kubwa sana mtandaoni, ndio maana sasa hivi anajulikana.
Yeah. Millard. Mtandaoni.
Kwa hiyo hata kwa mfano akiwa anatoa taarifa, akitoa Millardayo, kwa sababu tayari ni chombo ambacho kinaaminika cha taarifa, kila mtu anakuwa amekipata ndani ya muda fulani mfupi sana, kuliko zamani tulikuwa tunatumia peperushi mpaka atokee rafiki yako aje akakwambia. Kwa hiyo fursa ni nyingi sana mtandaoni, hela pia zipo mtandaoni, zipo nje nje.
Fursa nyingi. Hela zipo mtandaoni. Joshua, sasa by the way mimi tangu nimekufahamu kama expert wa hayo mambo.
Ndio, ndio,
Na pengine kumekuwa na maswali mengi sana juu ya watu ambao wametangulia kwenye teknolojia hasa kwenye eneo la media.
ndio, ndio,
Kwa mfano kaka yetu Millardayo, tunaona ni kijana ambaye actually ni inspiration kwa vijana ambao tunatamani kwenda viral kwenye eneo la multimedia.
ndio, ndio,
Na pengine wewe kwa ufuatiliaji wako unaona ni kitu gani hasa kimesababisha yule brother kufika pale?
ndio.
Maana imekuwa ni source ya kuaminika ya taarifa.
Cha kwanza ni consistency. Consistency kwenye soko letu hili la social media. Lazima uwe na plans kwamba unajua chochote unachotaka kufanya uichukulie social media kama fursa, sio sehemu ya kwenda kama mazoea.
Kama fursa, kama zoea.
Sababu watu wanachukulia Instagram labda ni sehemu ya kwenda kupata kuangalia video zake za vichekesho nini, ajui kwamba anaweza akatumia fursa yoyote hata kupika maandazi akaba brand kwa kutumia Instagram na akapata wateja wengi.
Maandazi. Maandazi.
Kwa sababu tuna expect sasa hivi Josh, kama unafanya biashara yoyote unaingiza labda milioni 1 kwa siku.
Sasa.
So tuna expect ukipeleka mtandaoni na kweli ukawa na wale organic followers, tunasema real followers, na tuna estimate tutapata mara mbili kama milioni 2.
Real followers.
Ndio maana sasa hivi delivery zipo nyingi. Hamna mtu anatoka aende dukani sasa hivi. Hata ukiangalia hapa hivi Dodoma. Tuna portfolio yetu mpya tumeanzisha sasa hivi Dodoma Connection ili kuunganisha watu wote ambao wapo Dodoma pale waweze kuwa wakiungana na kupata. Kwa mfano mtu anataka kitu fulani, ana shida kitu fulani, anauliza tu mtandaoni. Akishauliza mtandaoni watu wanapeana support kuliko kwanza mtu kwanza kutafuta, kwanza kutembea. Hamna mtu sasa hivi ana muda wa kutembea dukani. Mtu akiingia social media ata search kitu fulani, ataenda atanunua bidhaa pale.
Ah, okay. Kwenye Instagram kuna kitu nimesikia umeongelea issue ya organic au real followers.
Ndio. Ndio.
Hicho kitu kinakuwaje kwenye Instagram?
Ndio. Sasa hivi kwenye Instagram kuna mambo mengi. Kuna wale watu ambao wanapenda kuwa na followers, ila kuna muda mtu anakuwa na followers labda mfano 10K, ila unakuta sio real followers, ni bots au labda boosting za wananilia.
10K. Sio real followers. Nitajuaje sasa
Real followers lazima wanakusaidia kwenye biashara yako.
kwenye biashara?
Yaani unapokuwa na real follower anakuwa ni kweli, unapoposti kitu anakiangalia na anafanya engagement pale, ata like, atafanyaje.
Engagement.
Mfano kama ni bots hawezi akalike. Ila kwa mfano kama ni Muhindi, kuna confusion itatokea labda ya language au atakuwa anachukulia vitu vyenu.
Hawezi kulike.
Ila kama ni kitu ambacho unauza keki, unapata real followers labda mtu wa huko wa huko, utakuwa unapata order. Niliona fulani ameposti bwana keki mpya hizi. Ni nzuri sana. Kwa hiyo organic followers ni wale followers real kabisa. Yani mtu anakuja kwenye account yako ya anakufollow by willingness baada ya kuona unatoa content, kwa sababu ili upate followers organically, cha kwanza lazima uwe content provider pia.
Halisi, halisi. Kwa inamaanisha kwamba nikiingia kwenye Instagram account ya mtu nikakuta maybe ana followers 15,000 au 15K, nawezaje ni njia gani ambayo ni ya moja kwa moja ya kunionyesha kwamba hawa ni real followers au ni fake?
Ndio. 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 Kusema kweli kwa sasa hivi ukiingia kwenye account za mtu utajua mara nyingi hata likes sasa hivi watu wana boost, ila mara nyingi kwa mfano kama mtu akiposti pale kazi zake, mara nyingi kama ni mtu ambao real followers, engagement yake unadhani hata utaona Millardayo baada ya dakika fulani, sekunde chache likes zimekuwa nyingi. Na ukiangalia likes ni wale watu ambao utaelewa sasa ni portfolio labda tuseme place ya kwetu kabisa, labda ya Kitanzania, labda unajua kabisa ni brand fulani. Ila ukiangalia kwa wale walio boost, mara nyingi hata followers utakuta labda Wahindi au bots, unakuta followers wengi, ila ukiangalia unakuta likes wengi, ila ukiangalia pale unakuta likes zipo 8 au 6, ila pale zimesoma 13.
Wahindi wahindi. Likes 8. Alafu kwenye followers ana followers wengi.
Ana followers wengi, au saa nyingine unakuta mtu ana followers 10K, ila akiposti picha likes zinakuwa 10. Hiyo tunategemea hata angalau percent 10 ya followers wako upate likes pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho na expect, hatuwezi kuexpect kwamba wewe hapo una 10K alafu tukute pale una likes 10. Yaani uongo Josh.
Ni uongo. E bana Joshua, currently watu wana fight sana kukuza account.
Ndio. Ndio.
Na nimeona watu wengi sana wana fight wasikike kwamba wamefikisha labda 10K, 20K, 100K, na ni it's very prestige. Wanajiona fahari kusikia kwamba akaunti zao zimeenda sana. Nataka uniambie ni nini hasa umuhimu wa kuwa na akaunti ambayo ina followers wengi hasa kwa Instagram.
Kusema kweli, yani account ikiwa na followers wengi ni fahari pia, unajua, kwa sababu katika maisha ya kila siku kuna ile kujivunia. Unajua unaweza ukiwa na 10K hata kama ni fake, niko na 10K, thanks for 10K.
Kujivunia. Yeah, unajivunia.
Hata kama uliboost, thanks for 10K.
Yeah.
Ila ukiwa na real followers unakuwa na advantage mara mbili. Organic followers tunaita, kwa sababu kama unafanya biashara zako kila siku utakuwa na wateja ambao wanafika dukani na kuna wateja ambao kila siku wapo mtandaoni, na pia utapata wateja kila siku wape.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na followers wengi, hata siku nyingine mtu akipata kazi anakuwa rahisi, nimfollow huyu jamaa anauzaga vitu fulani, kama angalia Instagram one vitu kama hivyo, unazidi kuongeza followers pia. Kutoka mtu hata saa nyingine akiangalia followers wako afu akiona real engagement pale, watu wanaulizia bei, unapost vitu sana, una engage na watu na wakikuulizia bei unawajibu. Hata mtu singeweza kufanya biashara na wewe.
Kwa hiyo social media ni kama maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kadri utakavyoyachukulia ndio wewe yatakupa faida.
Maisha yetu ya kila siku.
Kwa sababu social media ukiichukulia kwa mfano, kuna maana social media sasa hivi wapo hata watu wanaofanya uhalifu pia wanatumia social media.
Ah, uharifu kwenye social media.
Kwa sababu social media imekuwa ni kitu cha kufikia watu muda, yani kwa muda mfupi. Kwa yani taarifa inakufikia kwa muda mfupi, kitu kimetoka kufanyika hapo hapo, ila unakipata kwa muda mfupi.
Hapo hapo.
Wewe mtu yupo Kenya, kimefanyika kitu leo umekipata hapo hapo haraka haraka.
Hapa hapa.
Mandonga sasa hivi anatamba sana bwana. Na mtandao bwana, kama superstar, matangazo mengi bwana.
Bana, Mandonga, unajua Mandonga kabla haja trend nilipata bahati ya kutembelea Instagram yake, alikuwa na followers kama 3500.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Ila baada ya ile trend yake kutokea after 2 days niliingia nikakuta amefika 25K.
Mm. Mm.
Sasa kuna kitu hapo sikuelewa ilikuwaje.
Ni kweli siku hizi watu wengi hata ukiangalia wanaokuwa wanatengeneza akaunti kwa ajili ya kuuza, watu wengi wanaendaga na trends. Mfano kama jina la akaunti mtu labda alikuwa analiita jina lake, mfano Joshua, si ndio hivyo? Ila kikitokea kitu cha Mandonga anabadilisha jina inakuwa Mandonga. Pale kwa mtu akija kusearch Mandonga na atamfollow.
Mandonga
Pia watu wengi wanakuwa wanamtafuta Mandonga ndo nani kafanya hichi kitu, unajua?
anakuwa anampata Mandonga.
Kwa hiyo wanakuwa na impression ya kumjua, Mandonga ni mtu fulani bwana.
Mandonga ni mtu gani?
Kwa hiyo lazima ataenda kufollow. Kwa hiyo unaona kuna wengine wanatumiaga majina feki. Kwa hiyo kila siku anabadilisha account yake, mara itwa Mandonga, mara mlete mzungu, mara nini. Kutokana na mtandao sasa hivi, mtandao umekuwa sehemu ya kuji brand kidogo.
Mlete mzungu. Bana, huyu ni Joshua Mushi, anajulikana kama Joshinho. Yupo na project zake zinaendelea na ni expert zaidi kwenye masuala ya social media kama nilivyotangulia kusema. Na kulingana na uelewa wako, mimi binafsi naamini kwamba umepata bahati ya kupita kwenye Instagram za watu mbalimbali.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi unaweza ukawa na trend za watu ambao wako juu zaidi kwa kiwango cha wafuatiliaji au followers kwenye akaunti zao.
Ndio. Ndio.
Na currently Tanzania unaweza ukatuambia ni watu gani labda watatu ambao sasa hivi wako top kwenye Instagram followers?
Ni kweli kabisa. Kwa Tanzania pale tutakutana na kijana wetu Simba aka Diamondplatnumz, pale ana 15.1 milioni.
Simba milioni 15.1.
Ehe.
Au ni real followers au ni?
Real followers. Kwa sababu yule jamaa pia ana social media wake, yani anayemanage mambo ya social media. Kwa hiyo ndio maana pia asimamii social media mwenyewe, ndio maana pia anakuwa.
Anakuwa kwa kasi.
Kwa sababu fursa zingine ukiona unashindwa kukua mwenyewe, tumia watu wa ziada. Kwa hiyo sio kila kitu unaweza ukakifanya mwenyewe.
Watu wa ziada.
Pia unaweza ukawa una biashara yako kwa mfano, ila ukawa na graphic designer, unakuwa na social media, mtu anayemanage social media zako.
Huwezi kufanya kila kitu. Social media, mtu ambaye anakusaidia pia
Kwa sababu ukiwa unafanya vitu vyote hautaweza kumanage.
Hautaweza.
Kwa hiyo inasaidia pia. Kuna mtu wa pili Millardayo, nadhani hiyo kila mtu anajua. Taarifa ikitokea sasa hivi Joash, na hakika wewe mtu anaweza kwenda kutafuta taarifa kwake ni Millard Ayo.
Miradi yayo. Yeah. Bro, huyo mwamba kashashindikana.
Ni kweli bro.
Huyo kashindikana.
Yaani mtu ilikuwa ni mechi ya Simba. Umeona goli imefungwa hapo hapo. Kasha posted na goli na mchezaji yule yule sako na picha ni ile ile.
Huyo jamaa bro.
Alipostije?
Huyo jamaa ni mwamba.
Ndani ya sekunde watu wasema, yuko chapu.
Sekunde hiyo hiyo watu wanashangilia.
Watu wanashangilia.
Nikashangaa kule kasha achia ile template yake ile nyekundu ile.
Sio kavuta huyo na picha ya Sakho ilikuwa ni ile ile.
Picha ile ile bro.
Ile ile ambayo alifunga siku ile ya Ngao ya Jamii.
Yaani namba 3 anashika nani kwa Bongo?
Namba 3 pale yupo mtu ambaye kidogo alikuwa na relationship na Mondi, ila kwa sasa hivi ni Zari the Boss Lady, yupo pale na kitu kama 10 point kitu point 9 labda M pale.
Zari point something millions. Sasa nataka utuambie ni nini secret halisi au halali ambazo watu wanazitumia kufikia kiwango cha juu cha wafuatiliaji hasa kwenye brand zao.
Ndio. Secret ya kwanza ni kuwa na schedule. Unajua social media pia ni biashara. Kwa hiyo huwezi ukaja ukaingia ovyo ovyo kwenye social media.
Biashara.
Bwana mimi nataka nipate ukalala na mimi nani manage social media afu upate followers.
Huwezi kulala kuamka tu.
Lazima una content.
Content.
Watu wanaenda kwa Mondi kwa sababu wanapenda content. Ni mtu ambaye ana kila siku anakuja na fashion mpya bwana, watu wanamkubali, ana nyimbo, ana nini.
Kila siku ya
Kwa content ndio kitu cha kwanza kwenye social media. Lazima una content.
content.
Content ndio kitu cha kwanza. Cha pili pale ni engagement.
Cha pili,
Kwa sisi account ambazo ni ndogo ndogo, mtu akitoa akilikes pale, akicomment, unatakiwa ucomment pamoja naye pale.
engagement.
Pia nanilia pia biashara yako mbalimbali utakuwa uzibrand kwa njia tofauti tofauti. Watu wakiwa sio mtu una followers wachache, unaulizwa bei shilingi ngapi haujibu, unapewa DM haujibu na bado una followers wachache.
Yeah.
Kwa hiyo kama unafanya biashara, Inabidi ndio.
Brother. Umenikumbusha kitu. Kuna watu aisee wana brand yao actually imesimama ila sio sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Niliwahi kuwa follow Instagram na nikawa request, nikaenda kule kwenye message nikawaambia wani follow back.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bro, nilivyowatumia ile text waliniandikia kwamba for what? For what?
Ndio.
Maanake mimi by that time nilikuwa na account ya graphics Joe Design Pro, na nilikuwa natafuta followers kwa njia ya namfollow mtu na muomba unfollow back.
Follow back, ndio.
Yeah, baada ya kuwa nimesoma sehemu.
Ndio.
Ila wale jamaa wakaniambia for what? Nilijisikia vibaya sana.
Na ni brand ya biashara.
Na ni brand ya biashara.
Yeah, ndio watu siku hizi wanacho, mtu akiwa na followers hajui kwamba kuna jinsi ya kumlinda. Unajua saa nyingine hata kama umkubali mtu inabidi uishi naye hivyo hivyo kinafiki. Tunasemaga ishi kinafiki.
Uishi naye kinafiki.
Unaweza nikakufollow baadaye afu nikakuunfollow, hata japokuwa sio nzuri sana, ila nikakuunfollow baadaye, ila nimekuridhisha nafsi. Hata baadaye kama mteja utarudi kwangu utasema hawa jamaa walinithamini wakanifollow, hata kama hutojua kwamba walikuunfollow.
Wakanithamini.
Kwa walipaswa yani wakuchukulie kama, unajua mteja ni mfalme bwana. Hawakuchukulia kama mteja ni mfalme, ndio maana walikunanilela. Hauwezi kujua labda siku utataka design ambayo utakuwa kwenye demand wewe hapo watakuhitaji pia.
Yeah, by the way. Na watu ambao wanatutazama muda huu wanatamani kujua wewe uli hizi skills, na mtu akitamani kuwa anajijengea skills mwenyewe binafsi atumie njia gani, au wewe huwaga unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba unakusanya huu ujuzi kuhusiana na Instagram?
Ndio. Ni kweli kabisa. Njia ya kwanza nilokuwa natumia mimi, cha kwanza jamani, ili uweze kukifanikisha kitu kwa ukubwa wake na upana wake, tunasema siku zote lazima unakipenda kitu moyoni. Nilikuwa napenda sana kumanage social media accounts pia.
Kitu moyoni.
Yeah, nilikuwa na account zangu tofauti pia, nishai kumiliki account tofauti tofauti, nyingine niliuza. Photogenic Slayers nilikuwa nayo, nilikuwa na accounts nyingine nyingine ambazo nyingine na run sasa hivi kama Dodoma Connections, ATC Teens pale niko na zirun sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa napenda kurun account na kuzimanage na kuangalia engagement ya organic followers napataje, yani real followers, yani mtu kupata real followers.
Organic. Yeah.
Kwa hiyo
Na by that time ulivyokuwa unazirani, ulikuwa unatengeneza real followers, unakuwa unatengeneza real followers au fake followers?
Mara nyingi account zangu nyingi kubwa kama Photogenics au nini, nyingi nilikuwa nataka ni zile za kutengeneza real followers.
Real followers.
Naweza nikamfuata mtu hata nimemfollow, nikamwomba unfollow, unajua saa nyingine kushare hizi, yani picha, mfano una share picha ya mtu unamtag, lazima atakuja jamaa kanitag, atakuja na yeye atakutag pale, watu wengine watakuona labda kuna story yake, watu wageni wakipenda account yako wata engage naye, watafanya action pale, watajua atakufollow, watajua ata likes. Saa nyingine nikiingia account ya mtu labda na followers wengi, naona huyu nini na likes pale, na like picha zake zote, atakuja ataangalia kwa nini ka like picha zangu zote, akiangalia pia account yangu, akiangalia muonekano fulani.
Yeah, una like picha zake zote.
Pia nilikuwa natamani kutoa content za design fulani, na pia kama sasa hivi nilikuwa nimeanzisha hii Dodoma Connection kwa ajili ya kutoa sa content specific kwa ajili ya watu kushirikiana, watu waliopo eneo tofauti tofauti kushirikiana, ili kwa mfano kushirikiana katika mambo mbalimbali.
Content.
Kwa mfano mtu ana shida ya kitu fulani au anauza na kununua kitu used, anaweza akakileta pale kwenye account yetu akakiposti akafanya, au mtu anatafuta kitu fulani Dodoma ajui, ana uelewa tu, ukiweka pale watu comment labda kitu fulani kinapatikana wapi, inakuwa ni rahisi, yani kama connection ya Dodoma, ni mambo ya Dodoma, wewe mtu fulani ni mtaalamu wa hichi nini nini, inakuwa rahisi kwa sababu sasa hivi maisha hapo mtandaoni, hamna mtu anatoka hapa aende tena mjini akaanza kutafuta apigwe na jua.
Inakuwa ni rahisi.
Sasa hivi mambo ni mtandaoni tu, anapiga hadi delivery watu wanaletewa.
Mambo ni mtandaoni.
Sasa hivi mpaka mlangoni unaletewa kitu mtu.
Mlangoni. Hizo akaunti unavyokuwa unazitengeneza au unazikuza, huwa mwisho wake unaziuza au unafanyaje?
Ndio. Kwa sasa kwa zile zilizopita niliziuza, pia niliziuza kwa pia kuna watu pia walikuwa wanataka account za biashara za kuengagement kutoka na sehemu fulani kutoka Dodoma.
Akaunti za biashara.
Kwa hiyo natafuta wale followers ambao ni Dodoma, naenda labda search kila recent post zile za Dodoma kwenye places pale. Unaenda na search Dodoma places recent, kwa zile recent post mtu kapost dakika 3 unakuja na like na comment, naenda kwa watu Dodoma, nikiongezea lenga labda mtu anauza kitu fulani, nikisha post nikisha nanilia pale labda anapata wafuasi wengi wa Dodoma.
Places.
Kwa hiyo mtu labda akiwa na biashara yake fulani atapata wafuasi pale pale.
Wafuasi.
Kwa hiyo nilikuwa na mara nyingi nilikuwa natengenezea watu account, ila sasa hivi nimeanzisha project moja ambayo ndio Dodoma Connection. Hiyo ni kwa ajili sasa, hiyo ni project ambayo nilipewa ushauri na mtu, ni kwa ajili ya kuianzisha sasa ya kwangu mwenyewe ambayo sitoiuza. Ninataka ifike mbali. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulianza hii Agosti na tunazidi Kwenda, na hatutaki ile iwe na fake followers, tunataka real followers ambao wana engage pale.
Unazidi kwenda. Real followers. Joshua, akaunti ambazo zimewahi kupita mikononi mwako ambazo umezifanyia kazi wewe mwenyewe, akaunti kubwa ambayo ulikuwa unaikubali ulifika followers kiasi gani?
Ndio. Account kubwa nilikuwa naikubali ilifika followers hadi 10.1K.
10.1K.
Ndio.
Ilichukua muda gani?
10.1K hiyo hapo ilichukua kama nadhani ilichukua long time, long time sana yeye.
Long time.
Toka maliza form 4 pale mpaka nakwenda kuanza first year ya chuo, nadhani pale tulikaa mwaka mmoja nyumbani na corona ile.
Form 4. Mwaka mmoja. Ulivyotoka form 4 uliunganisha.
Niunganisha chuo pale. Kama mwaka mmoja pale mpaka kuja kwenda chuo mwaka wa kwanza ile. Mwaka wa kwanza umeshaisha nadhani ndo nikaiuza pale. Nitumia kama miaka 2 hivi.
Ukaiuza. Miaka miwili
10K kwa organic followers.
organic followers.
Wachache sana ndo walikuwa labda kwa ajili ya nanili.
Real. By the way, I say kama kuna kazi ngumu ni kupata followers Instagram.
Ni kweli kabisa.
Na mimi niko very happy kuwa na my brother Joshua Moshi kwa sababu ni kijana ambaye tangu nimemfahamu ni mtu ambaye actually ana knowledge na ana skills kwenye masuala ya social media. Namkubali sana kwenye Instagram, lakini pia after this session tutasikiliza pia baadhi ya nondo na content za YouTube. Watumiaji wa YouTube tutapata mambo yetu. My brother, tuje kwenye YouTube account.
Ndio bro.
Moja kati ya changamoto ambayo inatusumbua vijana wengi hasa wenye potential na tunataka kuzionyesha kwa watu wengine kwa njia ya YouTube.
Ndio.
Moja kati ya changamoto ambayo nimeiona kwa watu wengi, wanakata tamaa kwa sababu YouTube imekuwa ni mtandao ambao umeonekana kama unaenda polepole.
Ndio. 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 Ndio.
Unaenda polepole. So mtu anaweza akaposti kitu akashangaa kinakaa mwaka mmoja alafu ana viewers maybe 100 au 50.
Ndio. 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 Ndio.
By the way, hicho ni kitu ambacho hata kama ni wewe kinavunja moyo na kinakatisha tamaa.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Na leo kwenye Golden Age TV tunataka utupe mbinu au ni vitu gani ambavyo vinaweza vikatusaidia kuhakikisha kwamba content ambazo tunaweka kwenye YouTube zinapata watazamaji.
Ni kweli kabisa. YouTube ni sehemu moja, Joash, ni ngumu sana na ni rahisi sana kuja kugundua hiyo.
Ni ngumu sana. Ngumu sana na rahisi sana.
Ni ngumu sana na ni rahisi sana kutegemea na ujuzi wako utakapoupata.
Mimi natamani
Sababu YouTube ni sehemu ambayo mtu akifikiria kule kuna ushindani, kule ndo kuna hela kabisa ya nje nje, ukiachana na Instagram mpaka mtu aje apate matangazo.
nitakapopata hela ya nje nje.
Kule YouTube unalipwa kabisa, yani unalipwa kutokana na viewers wako, labda akifika elfu ngapi, 1000 ni sawa labda na dola 0 point ngapi, labda kutokana viewers, inategemea na eneo uliopo.
Viewers.
Kwa sisi ambao tupo hii third world country, kwa mfano Tanzania au wapi, hela zetu kidogo sio kubwa sana kama wenzetu wa Marekani. 1000 viewers wana hela kubwa, ila sisi angalau huku hela sio kubwa sana kama wenzetu wa Marekani. Kwa hiyo inategemea na viewers, yani kupata viewers kule ukawa ushatengeneza Google AdSense yako kule. Matangazo yale unaonaga kabla video kuanza, kuangalia yale matangazo. Yale matangazo unaoangalia kwenye video ya mtu yoyote ni pale unampa mtu hela.
Matangazo.
Yaani mtu ile ni hela kabisa.
Yale ni hela. Kwa hiyo ninapokuwa na exit labda na skip namkosesha hela.
Mara nyingi ndio wameweka zile 30 seconds. Kabla 30 seconds zile ni hela, ila ukiskip ni hela ndogo.
30 seconds.
Ila mara nyingi ukiskip kabla hata zile 30 seconds za kupewa wewe uskip, ndio mara nyingi unakuwa umekosea hela. Ila kabla, yani ukiskip ila umeshaangalia angalau nusu saa, nusu sekunde pale. Pale unakuwa umeshapata, labda ushampatia yule jamaa hela fulani, kiwango fulani kwenye YouTube.
Hela fulani, kiwango fulani. So ni mbinu gani sasa ambazo zitatusaidia kupush YouTube account au vitu gani hasa vya moja kwa moja ambavyo watu ambao wanatumia YouTube account, hasa hapa tunazungumza na waimbaji, comedians, watu ambao wana brand zao ambazo wanaziendesha kwa njia ya YouTube na wapo katika mazingira magumu ya kukuza akaunti zao.
Ndio.
Wafanyeje hasa masuala ya kutengeneza keywords, masuala ya content, vitu gani hasa vitawafanya wakue kwa haraka zaidi?
Kiukweli YouTube ukiangalia ni sehemu ambayo watu wanaenda kuangalia videos. Kule ni videos, yani zimebase no pictures, kule ni videos.
Videos.
Kwa hiyo YouTube cha kwanza video unayotengeneza hiyo content, uwe na content kwenye video. Kwa nini nitoke hapa mimi nikaangalia kwa Millardayo na content ya information?
Content.
Kwa nini nitoke hapa nikaangalia kwa Snatch TZ ana content ya trailers za movies, technologies mpya anazozitoa pale, ndio maana itanifanya mimi nitoke hapa nikamsearch Snatch TZ pale.
Content.
Kwa nini niende kwa Joel Nanauka, ana inspiration kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo video zako na quality ya video unazozitoa.
Ziwe zina malengo fulani. Kama Golden Age TV mmetuletea hii TV kwa ajili ya kutuelimisha sisi vijana. Kwa hiyo nikitoka hapa najua nikiingia kwenye account ya Golden Age TV, hata nikisubscribe nikiangalia video yangu sitapoteza, nitaondoka na kitu fulani. Cha kwanza ni content creating.
Kwa hiyo kinachomata cha kwanza ni content.
Ni content creating kwenye video yako.
Content inayokaa YouTube ni content gani? Au inamsukumaje mtu kwenda kule?
Yeah, mara ya kwanza content inategemea na specific niche ambayo upo wewe. Unaweza ukawa hata kuimba, hata kupika, hata kama unajua kupika, ni mama wa nyumbani, unaweza ukatumia ile kupika kwako ukawa unajirekodi, utoe content, yani utoe content ambao yani unajua YouTube mtu akiwa na shida mara nyingi siku hizi ndio anaenda YouTube how to, unaona kama hizi clip za how to au jinsi ya zinatoa sana siku hizi, utaona zina viewers wengi.
How to how to jinsi ya yeah. Hizo tunazitafuta sana. How to, how to.
Kwa yani kama umesolve tatizo nini, unaona content ambayo unajua itamsaidia mtu katika jamii. Sasa hivi maisha yamekuwa marahisi bwana. Mtu akishindwa kitu ana Google na YouTube, ndio maana Google na YouTube ni watu ambao ni kitu kimoja kile.
Ana Google. Bana, YouTube acha kabisa. YouTube ni
Kwa cha kwanza utoe content. Content ambayo itakusaidia yani kutokana na niche yako. Wewe unachokijua chochote kipeleke YouTube. Huwezi jua wewe kitu ambacho unakidharau unakijua wewe, kuna mtu anakihitaji anakitafuta kila siku mtandaoni. Mambo ya kupika tu, kupika ugali, kuna mtu anaenda kutafuta jinsi ya kupika ugali.
Jinsi ya kupika ugali YouTube.
Kuna wanaume hawajui kupika ugali, kwa hiyo anaenda kwa mimi nimpate dada yangu anifundishe kupika ugali, inakuwa ni uongo.
Bro.
Kwa niingie zangu YouTube pale atanifundisha kupika ugali, na huyo nitakutana na content aliyetengeneza hapo, nitapika ugali.
Bora ingie YouTube.
Kwa hiyo content ya kwanza. Pili inachomata ni video quality. Quality ziwe video, yani unatoa video ambazo ni quality kabisa.
Quality.
Unatoa video ambazo yani usiogope gharama. Unajua gharama ndio inakufanya baadaye yani gharama baadaye ndio zitakulipa hata kwenye content zako unazozitoa mpaka kulipa.
Content zako.
Kwa sababu watu pia haya matangazo wanaangalia na engagement yako, watu wanafikaje kwenye, wanafika sana kwenye account yako.
Watu wana yeah.
Kwa hiyo ndo wanaangalia hata tuna jinsi ya kulipa. Kuna jinsi ya kulipa na commission za kulipa kila siku.
Tueleze hapo YouTube inalipaje, au ili mimi YouTube account iweze kunilipa natakiwa niwe na vigezo gani?
YouTube ya kwanza mpaka uweze kulipa, kwa sababu lazima uwe na channel yako. Channel ambayo inakuwa ina consist videos, yani inakuwa ina save videos zako kwenye zile kwenye ile cloud ya kwao YouTube.
Ina save videos.
Sasa cha pili lazima wewe una ile UOPP, yani umejisajili kwenye ile Google AdSense ile, umeweka na malipo kwamba mimi nikianza kulipwa labda mtu anaweka ads niweze kulipwa kwenye sehemu fulani.
Google AdSense.
Ukishaandika Google AdSense pale utaweka labda mimi nitalipwa kwa benki ya CRDB, nitalipwa kwa benki ya NMB, nitalipwa kwa Equity Bank. Wewe mwenyewe utaweka pale. Pia watakuelezea commission. Kuna commission ambayo 55 utapewa wewe, YouTube utakupa 45. Pia kuna viwango sasa. Video zako sasa ndio zifikiwe na watu. Sasa video zako zifikiwe na watu kwa design gani? Cha kwanza ni watching, yani viewers ni wangapi?
Hapo
Kwenye viewers cha kwanza hapo labda kuanzia 1000 ni dola labda 0.08, si ndio hivyo? Au labda kuanzia 1000 kwa huku kwetu nadhani kwenye 10K unaweza kuwa na dola 18, si ndio hivyo?
kwanza Dola 18.
Kwenye 10K kwa Kitanzania. Kwa hiyo unapiga wewe ukienda hata ku search Google sasa hivi utapata zinabadilika kutokana na muda. Utapata ile rasmi kutokana na sehemu uliopo. Kwa sababu kuna watu pia wataangalia labda hapo Kenya, labda kiwango cha Kenya sasa hivi, Kenya sio wenzetu, kwenye social media wamepanda, wanashirikiana sana.
Bro.
Ukiangalia Insta huko wanakimbiza, YouTube wapo, TikTok usiseme.
Kila sehemu.
Wakenya kidogo kuna sehemu wamepiga hatua. Kwa hiyo tujitahidi tuwe tunafuatilia trending zinaendaje. Kwa hiyo ukishajua hizo viewers ni wangapi, wewe unapata sasa watu. Cha kwanza upate viewers, cha pili subscribe. Hata ikitokea video nyingine mtu akisubscribe akiweka kile notification pale, mtu anaweza kufikia account yako. Kwa hiyo ukiwa unapata viewers, subscribe, watu wana engage ku likes nini nini nini. Kwa hiyo kutokana na ile kuna kiwango cha kwanza kwanza lazima ufikishe labda dola 100. Dola 100 ndio YouTube aanze kulipa. Sio kwamba ukifikisha ile 18 unaanza kulipwa direct, hapana. Kuna dola 100 maximum ndio uanze kufikisha. Ukishafikisha hizo 100 ndio utaanza kulipa, kwa sababu hapo wana expect ukishafikisha 100 account yako itaweza kufika 100 kirahisi.
Kulipo. Na hapo ningependa nijue labda kiwango halisi ili niweze kuanza kulipwa na YouTube. Nataka uniambie, je, kuna kiwango fulani labda cha watazamaji au kuna kiwango cha subscribers kwenye YouTube channel yangu ambacho kinanipa ruhusa ya kuanza kulipwa?
Kiwango cha wewe kulipwa kupokea hela yako kwenye akaunti yako inategemea pale ambapo video zako zote ulizozitengeneza mpaka muda huo zikipigiwa mahesabu. Kuna zile analytics ambazo zinafanyika YouTube. Kwa hiyo kwa watching time, viewers ni wangapi, subscribe, mtu alikuja akaengage, akashare, akafanyaje. Kwa hiyo zikishapigishwa mahesabu, kuna ile Google AdSense watakupa report kwamba ikishafika zaidi ya $100 utaanza kuzipokea hela yako direct kwenye account. Ila ikiwa less than 100 itakuwa bado ipo kwenye YouTube, wanazidi kuongezeka kutokana na video utakazoziweka na pia viewers zikizidi kuongezeka.
Direct.
Kwa hiyo cha kwanza lazima account yako unapopost ile video uweke monetization, yani uruhusu ads zikubaliwe kuingia.
Ads zikubaliwe.
Ads za design tofauti tofauti ili makampuni yaweze kuja kuweka ads zake kwenye video zako, kutengeneza video quality. Ukishatengeneza video quality, uwe na content. Ukishakuwa na content, uwe na scheduling, labda mimi kila baada ya wiki lazima niachie video moja. Kila pale viewers wako uengage nao social media, ukashare links za YouTube, utaweka pale, kujibu comments pale, kushare kwenye status groups, kuambia jamani na content fulani na fulani na fulani.
Kujibu comments.
Nadhani ukifanya hivyo YouTube ni sehemu nzuri sana ya kupiga hela bwana kwa vijana.
Nzuri sana. Sasa unajua Joshua, kuna changamoto moja.
Ndio. Ndio.
Na kabla hatujaenda kuangalia hapo, nowadays watu wanasikiaga tu tunawaambia subscribe, subscribe.
Ndio. Ndio.
Hapo kwenye umuhimu wa kusubscribe, kwa nini watu wa subscribe?
Ili waweze yani kama kukufollow fulani, kukusupport katika kazi zako, pia kuona content zako mpya ambazo utakuwa unaziposti kila siku. Wasiweze kupitwa. Kwa mfano unatoa tutorial, unaweza ukatoa tutorial fupi, wiki ijayo utaendeleza. Kwa hiyo mtu anapo subscribe inakuwa ni faida kwake kwamba atapata notification kama kakufollow vile, kama ni Instagram kakufollow, atapata notification kwamba fulani ameposti new content.
Tengeneza.
Ataendelea na kusoma tutorial zake, labda kama ni madini fulani ulikuwa unayatoa atazidi kuyapata. Kwa hiyo umuhimu wa kusubscribe ni mkubwa.
Kuyapata. Ni mkubwa sana.
Pia ni kusupport sana account ya huyo mtu kutokana na content fulani amezikubali au nini.
Kusupport account ya mtu ya. Lakini sasa brother, kwenye hizo content trend kwa mfano ya Tanzania inaonyesha kwamba watu hawafuatilii channel ambazo zina content ambazo zina vitu vya msingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Content ambazo YouTube channel ambazo wanaposti content ambazo sio za msingi, utakuta zina viewers wengi sana kama umefuatilia.
Ndio. Ndio.
Hii inakuwaga kwa nini hasa? Watu wanapenda sana burudani au kitu gani hasa watu wanapenda kwenye YouTube?
Ni kweli kabisa. Ukiangalia kwa dunia ya sasa upande wa YouTube, vitu vile ambavyo vinakuwa ni vya ajabu ambavyo sio vizuri ndo vinafagiliwa sana katika mtandao wa YouTube channel, ndio hivyo. Ukiwa post video ambazo sio nzuri, nyingine ambazo labda ni za utani, vichekesho nyingi, kwa sababu watu siku hizi wanapenda, kuna muda mtu anakuwa na stress akiingia YouTube labda akapata content fulani.
Sio nzuri.
Nadhani tu ni channel yako na content yake itakayotoa ni jinsi ya wewe audience wako wanakuja kuengage vipi, kwa sababu account nyingi za watu wanaotoa vichekesho na vitu vya ajabu hawajulikanagi, ila ukiwa na content yako au platform ambayo ni kubwa ya YouTube inatoa content fulani, utajulikana, itakuwa kama kampuni.
Kuengage vipi?
Kuna wengine wanaposti for leisure, unakuta wale wengi ambao wanaposti vile, unakuta hata halipwi, ila anafurahia tu kupata viewers wengi, anafurahia nini.
Halipwi.
Ila mtu anaingia pale kama biashara au kama kupata brand au kama Golden Age TV kufundisha vijana, ni kitu ambacho ni kizuri pia, ambacho hata yeye anakuwa ameingia kwa malengo, na ukiwa na malengo siku zote mafanikio yataonekana.
Kwa malengo. Mafanikio yataonekana.
Ila watu wale kila siku unakuta na followers wengi, labda ameposti kitu cha kawaida, ila hana malengo yoyote. Ila wanaposti video hii, kesho hii, iko watu sana ambao wana malengo na wanaposti vitu vya ajabu. Kwa hiyo ni kubase na kitu ambacho nakifanya na kutengeneza content zako kila asubuhi kwenye.
Da. Kila asubuhi. Bana, haya ni madini ambayo actually ni makubwa kwangu mimi.
Ni kweli kabisa.
Na by the way, akaunti zangu mimi nina kwa Golden Age, nina YouTube account ambayo inaenda kwa jina la Golden Age TV.
Hata kwa watazamaji pia. Ndio. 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 Nimeiona video ya kwanza imefanya vizuri sana.
Yeah.
Pongezi sana. Siku chache bana kufikisha 300 sio kawaida viewers.
Brother, siku chache afu video ya kwanza kabisa.
Ni kweli video ya kwanza kwa kawaida kuna watu wameweka mwaka mzima wana viewers labda 50, 40.
Mwaka mzima 50.
Kidogo promotion na branding zile tips tulizopeana na kidogo ulizifuata, kwa hiyo unaona sharing nini sio vizuri bana.
Yeah. Yeah. Brother, nadhani hata content pia imesaidia.
Pia content kwa ajili ya vijana. Naona watu wengi walikuwa wanauliza bwana, hii mbona hii account inahusiana na nini waliokuwa? Ila baada ya kutoa video ya kwanza watu wengi walikuwa tayari washapata shauku ya kujua kwamba content gani, na kweli content uliyokuja kuitoa bwana, hongera sana bwana, ni nzuri sana.
Yeah. Nashukuru sana, nashukuru sana. Watazamaji, kuelekea mwisho wa exclusive with my brother Joshua, Tunatamani sasa following the essence ya Golden Age TV ni mwisho wa siku vijana tuweze kuvuka mahali tulipo, hasa vijana ambao ni wamiliki wa brand mbalimbali, tunafanya vitu mbalimbali, tuna skills mbalimbali, tunatamani kuziexpose duniani kwa njia ya mitandao.
Ndio.
Tunatamani sasa hapa mwishoni tupate ushauri, tufanye nini? Tupo na watu wengi sana wana vitu vingi wanafanya, na changamoto kubwa ni kwamba wanafanyia ndani, wametulia, lakini kuna njia ambayo wangeweza kutumia kuhakikisha kwamba wanafikisha talenti zao au ujuzi wao kwenda kwenye social media. Brother, unawaambia nini watu kama hao?
Cha kwanza kabisa ushauri mkubwa ni kwamba unapotaka kufanya biashara na ukasema labda nataka nifungue Instagram account, uchukulie pia ni sehemu ambayo utakutana na wateja wa namna tofauti tofauti. Pia uchukulie kama ni biashara pia. Kwa hiyo utakapofika pale lazima uwe na mikakati na mipango tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kuface ile biashara yako.
Biashara.
Lazima unasema labda nitafanya hivi na hivi, wateja wangu nitawafikia, nitakuwa na post content zangu, labda nikiingiza mzigo mpya nitatafuta graphic designer, lazima niwe na logos, niwe na nini. So lazima content yako lazima niwe na scheduling ya kupata angalau followers wangapi, kuengage na account yangu, kuangalia wakina nani ni wa follow wanaendana na biashara zangu.
Yeah.
Kwa sababu branding sasa hivi ukiitumia mtandaoni, na kushauri fursa mtandaoni zipo nyingi sana. Kama biashara yako unaweza kuingiza kipato cha 50,000 kwa siku, nadhani ukipeleka mtandaoni unaweza kupata wateja hata mara mbili mara tatu. Ni kitu cha kawaida sasa hivi.
Kitu cha kawaida.
Kwa mfano kama wewe ni graphic designer pia ni host nini, naona pia ukipost kule content na wateja wengi wa logo wanakuja.
Yeah.
Kama umeshazoea kila siku labda utapigiwa simu.
Yeah, wateja wanakuja.
Sasa hivi mambo mengi hapo mtandaoni. Kwa hiyo kadri unapojipost kila siku pia lazima una scheduling, mipango kama tulivyoongelea posting yako. Kwa hiyo ichukulie social media kama biashara pia.
Kama biashara.
Kwa hiyo utakapochukulia kama biashara, lazima biashara yote ina mipango. Wengine hadi wanakuwa na daftari kama diaries, unaandika bwana leo nimeongeza wawili.
Daftari wanaandika mipango ya Instagram.
Unaweza kadhani ni kitu cha ajabu, ila ni kitu ambacho ni kizuri sana. Ni kizuri sana.
Kizuri sana. Brother, kuna umuhimu wote au kuna mchango wote wa graphics kwenye kukuza social media?
Umuhimu wa graphics ni mkubwa sana. Unajua account zetu sasa hivi lazima uwe na, yani lazima mara nyingi unajua unapotengeneza matangazo au nini, lazima ukiwa unapitia graphics, yani una design fulani ambazo zipo potential, zipo vizuri.
Yeah.
Unajua muonekano mzuri ndo watu wengi, hamna mtu anaenda hata unajua hata dukani ukiangalia duka kwa nje, kuna wengine anatamani tu aende kanunue ile duka kwa sababu ile duka ni kubwa, hata kama kitu kinauzwa milioni.
Kubwa.
Kuna duka pale Arusha, jamaa anauza PC mamilioni, vitu vifaa nini, ila kwa sababu ni duka kubwa la mtu mkubwa, watu hawaachi kwenda kununua vitu.
Mamilioni. Duka kubwa, mtu mkubwa, vio nini bidhaa.
Muonekano, design umepangilia ni popo safi.
Yeah.
Kwa hiyo design kitu kimoja ambacho ukipata designer mzuri ni kitu kimoja ambacho ukiweka social media kita attract sana, attract sana wateja wako, audience wako pia.
Kita attract. Wengine wanasema quality branding means quality business.
Quality branding ndo quality business.
Ndio quality business. Bana, mimi hii imekuwa baraka sana kwangu na kwa watu wangu wa karibu sana ambao wanatufuatilia hapa, na imekuwa ni session ambayo mimi binafsi imenipush na imenisogeza mahali. Naamini baada ya hapa nitaweza kukuza akaunti zangu zinazoendelea mpaka sasa hivi.
Yeah, ni kweli kabisa. Vijana, neno la mwisho kwa vijana ni kwamba wachukulie social media pia kama mwanya mwingine wa mafanikio.
Mwanya wa mafanikio.
Social media zina hela za nje nje nyingi sasa hivi.
Hela za nje nje.
Branding, promoting. Yani sasa hivi unaona hata watu tofauti tofauti, wasanii wakubwa wakubwa wanatumia social media zao kuposti vitu vya biashara za watu nini. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza account yako ukapata followers ambao ni real, ukawa na Iran, una support biashara za watu wengine. Kwa hiyo social media pia nao ukiichukulia serious inaweza kufanya kukupa kipato fulani.
Kipato, exposure.
YouTube pia ina hela, TikTok pia. Kwa hiyo social media, naomba vijana sana wasitumie social media vibaya kwa ajili sijui ya picha, kwa ajili ya nini.
Yeah.
Tuendelee kutumia kwa hivyo vitu vingine, ila pia tuangalie upande wa pili wa fursa. Kijana anakaa ndani anasema kwamba fursa na kazi hamna au ajira. Inaweza kutumia social media hiyo hiyo kupata ajira. Kuna watu sasa hivi wako ndani na kifaa chake, yeye ni mtengeneza content za YouTube na wapi na kumanage account za watu, ni anaingiza hela, ni graphics labda designer, anaingiza hela kuliko mtu ambaye amekaa tu, amekaa kwa mama labda anasema sijui ni nini, anaombaomba hela vile, anaingiza hela ya kutosha.
Kupata ajira.
Ni kama mtu anayefanya biashara fulani.
Anaingiza hela.
Kwa hiyo social media ukiichukulia kama biashara ni fursa nzuri kabisa.
Bana, Mimi kwa yote aliyoyaongea my brother, mimi nagonga muhuri.
Ndio.
Yaani ni ukweli.
Ni kweli kabisa.
Ni ukweli. Bana, ladies and gentlemen, bila kusahau session hii imedhaminiwa na udhamini mkubwa kabisa wa brand kubwa Joe Design Pro. Karibuni sana, tunaendelea na service mbalimbali, hasa kule kinachozungumziwa sana ni design.
Design.
Zinaendelea, unaweza ukatucheki tukaendelea kufanya biashara zaidi. Mimi nikukaribisha katika sessions zingine zinazofuata, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kufollow account ya my brother Dodoma Connection, yuko kule Instagram.
Yeah. Follow Dodoma Connections, so kufollow Instagram.
Usisahau kumfollow, utakuwa itaanza soon na utakuwa mambo yatakuwa yamekaa vizuri zaidi.
Project itaanza soon.
Wenyewe wanasema utakuwa umeupiga mwingi sana.
Mwingi. Shukrani sana bwana kaka.
Asante sana, karibu tena bro.
Nimefurahia sana, asante sana.
Asante sana.